Nani mchunga, sitahitaji.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Mungu Baba, tunakushukuru siku ingine, asubuhi ingine njema, umetuamsha tuweze kuanza kazi zako mbalimbali. Tunakukabidhi matarajio yetu, kazi zetu za leo, fikra zetu na yale yote ambayo yako mbele yetu. Baba Mwenyezi, tunaomba uweze kutusaidia tuweze kuyakamilisha. Tunawakumbuka wale wanaopitia magumu na hasa wagonjwa wa korona na magonjwa mengine, na hata wale wanaowaangalia wagonjwa hawa, wape moyo wa kuwapenda na kuwasaidia siku zote za maisha yao, pamoja na wale wengine wote ambao labda hawana chakula, wanaosafiri, wale ambao ni refugees na wengine ambao wako na taabu aina mbalimbali. Wote ni watoto wako, tunakukabidhi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa, mahali popote upo unafuatilia mafundisho yetu, karibu kwa tafakari yetu Jumanne ya wiki ya 4 ya Pasaka. Na tunaanza kwanza kwa kusoma neno la Mungu kutoka Yohane 10 mstari wa 22 hadi 30. Yohane 10 mstari wa 22 hadi 30, na ninasoma. Huko Yerusalemu kulikuwa na sikukuu ya kutabaruku. Wakati huo ulikuwa wa baridi, naye Yesu akawa anatembea hekaluni katika ukumbi wa Solomoni. Basi Wayahudi wakamzunguka wakamuuliza, utatuacha katika mashaka mpaka lini? Kama wewe ndiye Kristu, basi tuambie wazi. Yesu akawajibu, nimewaambieni, lakini hamsadiki. Kazi ninazozifanya mimi kwa jina la Baba yangu zinashuhudiwa, lakini nyinyi hamsadiki kwa sababu nyinyi si kondoo wangu. Kondoo wangu huisikia sauti yangu, mimi nawajua, nao hunifuata. Mimi nawapa uhai wa milele, nao hawatapotea milele, wala hakuna mtu atakayeweza kuwatoa mkononi mwangu. Baba yangu ambaye ndiye aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna awezaye kuwatoa mikononi mwake Baba. Mimi na Baba tu moja. Neno la Mungu. Sifa kwako, e Kristu. Mpendwa Mkristu, katika somo la kwanza ambalo tunalipata katika Matendo ya Mitume, tunasikia jinsi mitume wafuasi wa Yesu wamekuwa katika shida mbalimbali, na hasa baada ya kifo cha Stefano, na watu walianza kuogopa, na wengine walitoka wakaenda wakatoka nje ya Yerusalemu. Tunakumbuka hata wengine wameenda nje mbali kidogo, na huko waliendelea kuhubiri, na walipata matatizo mengi, walistakiwa, wengine walipigwa, lakini walivumilia kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kristo alikuwa pamoja nao na hawakuogopa lolote. Na leo tunasikia jinsi Barnabas, mmoja wa wale wafuasi wa Yesu waliosikia sauti ya Yesu, walivyoenda nje kuhubiri. Na Barnabas tunasikia leo ameenda sehemu zingine kumtafuta Saulo. Yule Saulo ambaye tulisikia juzi aliweza kuongoka. Leo ameenda kutafutwa na Barnabas. Na Barnabas amempata, anakuja naye huko Antiokia. Walipofika Antiokia, Paulo akakaribishwa na kanisa la Antiokia, na ambalo kanisa hilo Lilikuwa kanisa ambalo lilikuwa very strong. Na tunasikia kanisa la Antiokia, hapo ndipo watu waliitwa Wakristu mara ya kwanza. Wafuasi wa Yesu waliitwa Wakristu mara ya kwanza huko Antiokia. Na maana ya kuwa Wakristu ni nini? Ni wafuasi wa Yesu Kristu Mnazareti, yule ambaye aliuawa na akafufuka. Kwa mara ya kwanza wameitwa Wakristu, watu kama Kristu. Sijui wewe na mimi ambaye ni Mkristu kama kweli unafanana na Kristu. Sijui maisha yako, matendo yako, maneno yako yanafanana na Kristu. Sijui kama wakati mtu anakuita Mkristu, nini kinaingia kwa fikira yako? Kama wewe ama mimi ninajiona kama Kristu alivyo, mwenye upendo, mwenye kusamehe, mwenye kuvumilia, mwenye kuona watu wote ni watoto wa Mungu na kadhalika. Huyo ndiye Mkristu ambaye anafuata mafundisho ya Kristu na ambaye ako tayari kufa kwa sababu ya jirani, kwa sababu ya wengine. Mkristo ni yule ambaye anatenda matendo mazuri kwa ajili ya Kristu na anakufa hata kwa ajili ya majirani zake, akijua kwamba atapata nguvu kupitia kwa Yesu Kristo. Injili ya leo, mpendwa Mkristo, Injili ya leo ni Yesu Kristo anaendelea na mafundisho ya Jumapili na ya jana Jumatatu kuhusu Yesu kama mchungaji mwema. Na leo watu wamekasirika na yeye. Tumesikia kwamba amekuja wapi? Amekuja Yerusalemu na kulikuwa na sherehe huko hekaluni. Na watu wanamwambia, sasa Bwana, ni nini? Tutangojea wewe, wewe ni Mesaya. Tutangojea mpaka lini? Hey, watu wako wakali kwake. Wanamuuliza, sasa wewe ni Mesaya, tukuonyeshe ishara, tutakungoja mpaka lini? Unajua matarajio yao kwa Mesaya, alikuwa anangojea Mesaya ambaye angekuja awe na jeshi, na jeshi kubwa, na ambayo ni jeshi strong, ambao wangefukuza Warumi. That was the expectation. Hayo ndio matarajio ya hawa. Na hata leo wanapomuuliza, hey Bwana, tutakungoja mpaka lini uanze kazi ya Umesaya, tujue wewe ni Mesaya? Toa hawa watu haraka waondoke hapa. Yesu yeye aliposikia hayo mambo ya hawa, alijua matarajio yao, alijua kile ambacho kilikuwa katika akili yao. Na ndio sababu Yesu yeye mwenyewe amewaambia vizuri kwamba yeye hakuja kuwa mfalme wa binadamu, wa ufalme wa dunia. Hakuja kuleta mabadiliko yale ambayo walikuwa wanatarajia, yaani mambo ya kibinadamu, kung'oa Warumi. Yeye ni Mungu na amekuja kwa sababu ya kiroho. Amekuja kuongoa watu, kutoa watu kutoka utumwa, sio wa Warumi, lakini utumwa wa dhambi, utumwa wa kifo. Yeye alikuja kwa sababu hiyo, na ndio sababu aliwaambia vizuri sana, akawaambia, nyinyi mafikira fikira zenu sio fikira zangu, kwa sababu nyinyi sio kondoo wa zizi langu. Na hapo ndipo Yesu akasema, kama nyinyi mngekuwa wa zizi langu, mungesikia sauti yangu, lakini nyinyi hamsio watu wa zizi, sio kondoo wa zizi langu. Nyinyi muko kwa zizi lingine, nyinyi fikira zenu ni za kidunia, mimi mambo yangu ni ya kimungu. Na ndio basi akawaelezea mambo kwamba alisema, lakini nyinyi hamsadiki kwa sababu nyinyi si kondoo wangu, kwamba hao ni grupu ingine. Na ndio akaendelea kusema, kondoo wangu husikia sauti yangu nami nawajua. Analeta mfano wa mchungaji. Na unajua wale ambao ni wachungaji, na unapokaa sana na kondoo, mchungaji anajua kondoo wao one by one, even by name. Na mmoja akiwa mgonjwa, mchungaji anajua. Na ndio Baba Mtakatifu Francis amekuwa akituelezea mara nyingi, mchungaji lazima awe mbele ya kondoo, awe nyuma ya kondoo, awe katikati ya kondoo, ili aweze kuwajua kondoo wake. Na ndio Pope Francis anatuambia mara nyingi mchungaji lazima anuke kama kondoo, meaning wanajuana na kondoo. Na ukishazoeana na kondoo, kondoo wanakufahamu. Unapowaita wanasikia sauti yako, na wanajua sauti ya mnyang'anyi, ya mwizi na sauti ya mchungaji halisi. Na ndio Yesu leo anasema, kondoo wangu mimi, kondoo wangu husikia sauti yangu, mimi nawajua nao hunifuata. Kondoo halisi wanafuata sauti ya Yesu, na yeye anawajua, na kondoo wanamjua Yesu. Na kwa hivyo yeye anasema, mimi nawapa uhai wa milele, nao hawatapotea milele, wala hakuna mtu atakayeweza kuwatoa mkononi mwangu. Kwa sababu Kristu na kondoo ni kitu moja, wanajuana, na hakuna mtu ambaye atanyang'anywa, ataiba kondoo. Ndugu zangu wapendwa wa Mungu, Kristu anajaribu kutupatia assurance kwamba we belong to him. Sisi ni kondoo wake na anatupenda. Anatupatia hiyo uhakika kwamba sisi ni kondoo wake, na anatuambia tusikilize sauti yake. Wakati huu kuna sauti nyingi. Tulisema jana kuna sauti ya wanasiasa, kuna sauti ya vitu vya dunia, tamaa ya vitu vya dunia. Tunasikia sauti vitu vya dunia, tamaa ya dunia inatuvutia na inavutia sana. Kuna sauti ya vitu vingine vya hapa duniani ambavyo ni vya kutupotosha. Na kwa hivyo lazima ujue wewe ni sauti gani, mimi ni sauti gani ninasikiliza. Ni sauti ya wale ambao hawatanisaidia ama ni sauti ya yule ambaye atanisaidia? Wakati huu labda young people na watu wengine tunasikia sauti ya famous musicians, artists ambao tunataka kuwafuata, lakini hao tutawafuata na hatutaenda mbali, tutaanguka njiani. Na ndio Yesu Kristo leo anatuambia yeye kama mchungaji wetu ako concerned. He is patient with us. Anatuangalia kila siku na anatupenda. Anakupenda wewe na ananipenda mimi kama kondoo wake. Na anatuambia, anatuonya kwa sababu dunia hii ina sauti nyingi. Tuweze kufuata hiyo sauti yake Kristo. Na kusikiliza hiyo sauti, sisi tunahitaji kuwa makini sana. Tuwe makini sana kutofautisha hiyo sauti yake na sauti zingine. Na kusikiliza hiyo sauti inahitaji tujitoe muhanga. Tuache vitu nyingi za hapa duniani ili tuwe free, tuwe na uhuru katika maisha yetu. Tuweze kujinyima vitu nyingi ili Kristu aweze kuwa namba moja kwetu. Na huo ndio kusikiliza. Lazima tuwe na watu wa kusacrifice a lot in our lives so that we may be able to hear the voice of the shepherd. Na ndio sababu Kristo alisema, my sheep hear my voice and I know them and they follow me. Kwamba Kristo anatuhakikishia anatujua, na sisi tusikie sauti yake na tumfuate. Na kumfuata ni kufanya God's will, kufanya mapenzi ya Mungu. Sio mapenzi yangu, sio mapenzi yako, lakini mapenzi ya Mungu. Kufanya kile Mungu anavyotaka wewe ufanye. Na ndivyo Barnabas tumesikia katika somo la kwanza, alienda akamtafuta Saulo ambaye ni Paulo, akamleta, na wakafanya kazi mingi bila uoga, wakijua kwamba Kristo atasaidia, na ndio sababu hawakuogopa, walijua wanafanya God's will. Wewe na mimi tumeitwa, wewe na mimi leo Kristo anakuambia ninakufahamu, sikia sauti yangu, ifuate. Na tukifuata hiyo sauti ya mkombozi wetu, tufanye mapenzi ya Mungu, Mungu atakuwa pamoja na sisi, atakusaidia na atafanya kile ambacho wewe mwenyewe atakusaidia kufanya. Umeitwa, tumeitwa tufanye mapenzi ya Mungu. Leo basi tusikilize hiyo sauti ya Yesu, mchungaji wetu mwema, na tumfuate na twende tufanye mapenzi yake. Mwenyezi Mungu akubariki. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.